Natokea Meline SACCOS. Vile vile ni mwenyekiti wa kikundi cha Banatil Safa na ni mwanachama wa kikundi cha Banatil Hairia. Nawahamasisha wanaushirika wote wajiunge katika vyama vya ushirika, wajisajili, wasikae tu vipembezoni humo. Ushirika unasaidia mambo mengi sana katika jamii. Ushirika utaweza kusomesha watoto wako, ushirika utaweza kujikomboa katika umaskini, ushirika unakusaidia pia kukutana na watu mbalimbali na kupata mbinu tofauti tofauti katika kubadilishana mawazo, maendeleo. Kwa hivyo nawahamasisha sana kina mama, hasa mimi nalenga kwa upande wa kina mama, wajiunge katika vyama vyetu vya ushirika, tuwe kitu kimoja katika kuendeleza maisha, tusikae kitako tukawa tegemezi, tusiwe tegemezi. Ushirika unasaidia mambo mengi sana. Kwa hivyo nawashauri kiujumla sasa hivi wote wajiunge katika vyama vya ushirika kwa kuendeleza maendeleo ya kijamii.
Siku ya kilele tarehe 8 mwezi wa 7 2023 hapa katika ukumbi wa Ziwani, kwa kizungu wasema Zanzibar Police College Hall. Kwa hivyo muje katika ukumbi huu kwa wingi, mujitokeze, muone risala yetu ambayo tunamkabidhi Mheshimiwa Rais na yeye atatupa neno. Kwa hivyo tuwaombeni shime, muje kwa wingi, mujitokeze. Na ujumbe wa mwaka huu ambao kwa ndio chachu ya mabadiliko yote, ushirika ni wadau wa kuharakisha maendeleo endelevu. Wananchi musikie, ushirika ni wadau wa kuharakisha maendeleo endelevu. Asanteni kwa kunisikiliza. Shime tuhudhurie kwa wingi, njoni muone mwaka huu viongozi wetu walivyojidhatiti kuwasaidia wanachama wetu kupata maendeleo ya haraka. Muharakike. Asante.
Mimi nikiwa kama mwanamke nahamasisha wanawake wenzangu, yani najikita upande wa kina mama, nahamasisha wanawake wenzangu wajiunge kwa wingi katika vyama vyetu vya ushirika, kwa sababu ushirika ndiyo mkombozi wetu, ushirika yani ndiyo muombezi wetu, ushirika ndiyo kila kitu chetu. Tuache ile tabia ya kuwa tegemezi. Nikijitolea mfano hai kama mimi mwenyewe nashukuru, nasomesha watoto wangu kwa ajili ya ushirika kupitia biashara zangu. Biashara hazikui kama sikwenda kwenye ushirika kupata mikopo iliyo nafuu na ambayo haina riba, naendeleza biashara zangu. Kiufupi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu na vile vile kupitia mama yetu Samia, kupitia hii mikopo ya Uviko pia, yani tunawashukuru sana au nawashukuru sana viongozi wetu wa nchi. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni ushirika huharakisha maendeleo endelevu.
Wana ushirika wote, wananchi kwa ujumla, tunakuombeni siku ya tarehe 8, siku ya ushirika duniani, tutasherekea katika viwanja vya polisi Ziwani. Wananchi wote muhudhurie kwa wingi katika sherehe hizi za siku ya ushirika duniani. Wana ushirika, ujumbe wa mwaka huu, ushirika ni wadau wenye kuleta maendeleo ya haraka.
Kwa kumbukumbu za kwangu mimi tu ni kwa mara ya mwanzo ushirika tunapata mgeni rasmi kwa ni rais wa Zanzibar kushiriki katika kilele hichi cha siku ya ushirika. Na kumbukumbu ya miaka 12 nyuma bado hatuja kupata kwa mgeni rasmi rais wa Zanzibar. Kwa hiyo tumefarajika sana na tegemeo kweli Zanzibar imekusudia kufanya mageuzi katika zana nzima ya wana ushirika Zanzibar. Na kauli mbiu ni ushirika kuharakisha maendeleo endelevu kwa haraka.
Kama ni wanaushirika, na waombeni tuje kwa wingi katika siku hii ya kilele ya ushirika duniani ili tufanikishe malengo yetu katika kuboresha maisha yetu pamoja na jamii kwa jumla. Kwa hiyo nawashauri na waombeni sana tusirudi nyuma. Hii siku ni muhimu sana. Tuliitaka siku nyingi na tumeipata. Kwa hiyo nawashauri tuje kwa wingi tushiriki katika kilele hichi cha ushirika duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ya ushirika inasema ushirika huharakisha maendeleo endelevu.